Kuna hii story ambayo inaendelea huko nchini Nigeria. Haya ni mauaji ya kutisha ya binti mwenye umri wa miaka 24 ambaye anaitwa Salome Adaidu, si ndio? Raia wa Nigeria wanaomboleza mitandaoni huko, lakini pia wakidai haki kuhusiana na mwanamke huyu ambaye anadaiwa kukatwa kichwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nasikitisha sana. Raia wa Nigeria kwenye mitandao ya kijamii wanaomboleza kifo cha mwanamke anadaiwa kukatwa kichwa na mwanaume aliyeripotiwa kuwa mpenzi wake katika jimbo la Nasarawa. Polisi walimkamata Timileyin Ajayi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, siku ya Jumapili akiwa na kichwa cha mwathiriwa aliyekatwa ama binti huyo Salome, si ndio bwana? Anaitwa Salome Adaidu mwenye umri wa miaka 24, karibu kabisa na kanisa. Anadaiwa kubeba kichwa hicho kwenye begi ambalo lilivuta hisia za wengi. Wengine waliomvamia kabla ya polisi kumkamata. Watu walimvamia, si ndio bwana, kabla ya polisi hawajamkamata. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imeenda viral sana baada ya kujua kwamba amebeba kichwa, kwa hiyo wakaanza kumshambulia na vitu kama hivyo. Lakini kwenye begi hilo pia hakikuwepo kichwa peke yake, zilikuwepo sehemu zingine za mwili wa marehemu, si ndio? Na baadaye baadhi pia ya sehemu ama viungo vya mwili wa marehemu huyo vilipatikana pia nyumbani kwake, si ndio bwana? So polisi wamezungumza kwa kusema mshukiwa alipatikana na kichwa cha binadamu, na tulipofika eneo la tukio tulimwokoa kwenye umati wa watu. Msemaji wa polisi wa Nasarawa Rayman Nansel alinukuliwa na tovuti ya habari ya Punch akisema marehemu alitambuliwa kama mwanachama wa kikosi cha huduma ya vijana kwa kitaifa ambaye alikuwa akihudumu katika mji mkuu wa shirikisho kwa maana ya Abuja. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea, polisi walisema. Familia ya Bi Adaidu imetaka serikali ya Nigeria kuchunguza kwa kina na kuwashtaki waliohusika na kifo cha binti yao. Rafiki wa marehemu Abi Simon aliambia BBC Pidgin kwamba ilikuwa ni tukio la kuhuzunisha kwa mama yake Bi Adaidu ambaye alimpoteza mumewe miezi 7 pekee iliyopita. Alisema mama huyo alikuwa amezimia kutokana na mshtuko wa kumpoteza bintiye. Kwa hiyo mama wa binti huyo ama mama wa Salome alimpoteza pia mume wake kipenzi miezi 7 iliyopita, lakini sasa hivi anampoteza tena binti yake kipenzi. Na ukizingatia kifo cha binti yake vile ambavyo kimewasikitisha wengi, lakini pia ameuawa, amechinjwa, amekatwa katwa, umeelewa vizuri na so sad. Kwa hiyo pia alisema marehemu hakuwa na uhusiano na mshukiwa. Huyo ni rafiki yake, si ndio? Rafiki yake na huyo binti ambaye amefariki, si ndio bwana? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamezungumza. Huyu anasema hakuna anayestahili kufa hivi, hata kama alikuwa mpenzi wake hakustahili kufa hivi, alisema mfuatiliaji mmoja wa mitandao ya kijamii. Lakini pia dada wa marehemu ambaye anaitwa Patience Adaidu aliambia kituo cha runinga cha News Central kwamba alisikitishwa na jinsi polisi walivyokuwa wakishughulikia ama wanavyoshughulikia kesi hiyo, na akaomba msaada kutoka kwa Nigeria. Hapo ndipo sasa wa Nigeria wakaungana kupitia mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter. Wengi wamekuwa wakishinikiza serikali kufuatilia na kutoa taarifa ama polisi kufuatilia na kutoa taarifa kwa karibu zaidi kuhusiana na kifo cha binti huyu. Huyu anasema polisi hawajatupa taarifa zozote kuhusu dada yangu, si ndio? Okay, huyu ni alikuwa dada yake marehemu, Na hapa anazungumza kwamba polisi hawajatupa taarifa zozote kuhusu dada yangu, hawajajibu maswali yetu, tunadai haki, tunahitaji msaada kutoka kwa Nigeria. So raia wa Nigeria kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakituma jumbe tofauti tofauti kumuunga mkono dada wa marehemu, lakini pia kufuatilia tukio hilo. Huyu anasema rest in peace Salome Adaidu, aliyekuwa hatapata pumziko hata baada ya kifo chake. Unafahamu mtu akifariki watu wanamwambia rest in peace. Sasa huyu dada anasema kwamba aliyemuua Salome ni kwamba kifo chake hata akifa basi hato rest in peace. Kuna huyu mwingine kupitia Twitter ambaye anaitwa Amara Josephine amesema taswira hiyo ya kutisha ya msichana huyo inahuzunisha moyo wangu, ninaiombea familia yake. Ama kilichompata msichana huyo ni cha kutisha, lakini pia anazidi kuiombea familia yake, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo, ni moja kati ya story ambayo inajadiliwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii toka ambapo imetokea. Actually ilitokea siku 3 zilizopita, lakini inazidi kufanya vizuri, I mean inazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akifuatilia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, rest in peace Salome. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.